Wa RPC, mara nyingi tumezoea kucheka sana kidogo na vibaka, tumezoea kuwaonya, tumezoea kuwaambia msirudie tena. Sasa natoa maagizo kuanzia leo, kibaka atakayekamatwa, kibaka atakayekamatwa, kibaka atakayekamatwa apelekwe maabara ili kiwe chombo cha kufundishia kwa wanafunzi wanaotaka kuja kuwa wezi. Narudia, kibaka atakayekamatwa apelekwe maabara ili iwe skeleton ya kufundishia wengine ambao wataiga mfano kwamba wizi haustahili katika jiji la Dar es Salaam. Wala msimuue, wala msimpige, kamateni mpelekeni maabara iwe skeleton ya kufundishia kwa watu wengine. Kwa hilo ndilo agizo langu, kwamba muda wa kucheka na mtu kibaka anayeharibu watu, anashika vimapanga katika ile eneo la Salenda na maeneo mengineyo yote. Jana asubuhi wametaka kujaribu kupola pikipiki pale eneo la Jangwani, na bahati nzuri askari mlikuwa karibu, yule bwana amejeruhiwa kidogo. Wale watu watafutwe, wawe skeleton ya kufundishia maabara, bila kuwapiga, bila kuwadhuru, bila kuambia jambo lolote, lakini wawe kielelezo kizuri kwa watu wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na kwa mantiki hiyo, tunapounga mkono wa juhudi za rais wetu, tufanye kazi kwa bidii. Feri hoye!
Oye!
Feri hoye!
Oye!
Lakini jambo jingine, mkurugenzi, hapa bado pana uholela mkubwa wa ukwepaji wa kodi. Hebu jitahidini kukaa na wizara, kaeni kwenye vikao vyenu, anzeni kuinstall mifumo itakayosaidia kila anayeuza kuwa na risiti. Hii itatusaidia kuondokana na ubabaishaji mdogo mdogo na kuwasaidia wenyewe hawa wajue umuhimu wa kuchangia mapato katika taifa lao. Hii umeme unaouona, barabara unaoziona, vituo vya afya ni matokeo ya watu kulipa kodi. Mkilipa kodi bila kukwepa, taifa litakwenda mbele. Yale mambo madogo madogo ya siasa siasa, oh, sisi wanyonge, sisi sijui namna gani, epukeni viswahili vya kihunihuni mnapofanya maendeleo. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa na hela. Kila mmoja alitoka mnyonge, hajui kulia, mpaka finywe ndio atoe sauti. Ametoka kwa Mungu hajui hata kuongea. Katoka kwa Mungu hajui kuvaa suruali. Katoka kwa Mungu hajui kula. Katoka kwa Mungu hajui kuumba maneno. Lakini ukiwa mkubwa unajua kuongea, unajua kubishana, unajua kuloga, unajua kufanya majungu, unajua kuiba. Maana yake hata kulipa kodi unajua pia. Kwa hiyo tulipe kodi kwa maendeleo mapana ya taifa letu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.